Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwenye Insta story ameweza kuposti hapa. Hii ni picha ambayo inamuonesha Tanasha katika muonekano fulani hivi, na hapa amekuja na kuzungumza tu kuhusiana na nywele zake jinsi ambavyo zimekuwa na nini, unajua zile. Lakini pia unaweza ukamuona hapo mdomo wake jinsi ambavyo ulivyo, mdomo fulani hivi ambapo tunafahamu Tanasha aliweza kutengeneza lips zake hizo, so kama ambavyo unaziona katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Kwa wale ambao wanapenda lips denda, basi Tanasha Donna Oketch nadhani tayari yuko nazo. Huyu akaja akasema kwamba my baby Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema yani katika Wakenya wote huyo ndo mzuri hadi simba wetu akamuona. Tanasha Donna Oketch, kwamba katika Wakenya wote Tanasha ndo mzuri mpaka simba akamuona. Huyu akaja akasema endelea kujidanganya hivyo hivyo, kwa sababu kwamba ila Zuchu ndio kinara bongo nzima, maana yeye ndo simba wenu kamuona bora, kamuona bora zaidi kuliko wanawake wote bongo, au sio? Huyu akaja akasema kwamba umeshuti sana. Huyu akaja akasema kwamba lakini hapa kama umeshout sana, okay. Huyu akaja akasema kwamba we are all beautiful kwenye macho ya muumba wetu. Anasema meanwhile pia wewe heal. Huyu akaja akasema pia kwamba comeback ya hatari sana mzee. Kwa huyu aliyesema kwamba ila Zuchu ndo kinara bongo nzima, kwa sababu ukichukulia kwamba Diamond Platnumz akimpenda mwanamke kutoka nchi fulani, basi huyo mwanamke ndo mzuri kuliko wanawake wote pale nchini, basi hata Zuchu pia inawezekana ndo mwanamke mzuri kuliko wanawake wote bongo, kwa sababu Diamond Platnumz ndo yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. So hapa anasema kwamba bonge moja la comeback. Yakaja akasema kwamba wewe Mchaga, hebu tulia. Yakaja akasema kwamba wewe naye ni mali safi, usitumie hiyo akili kuvuka barabara. Huyu akaja akasema pia kwamba achana na doli, kwa sababu kwamba tulimjua wakati simba wenu alimuona, kwamba tulimjua wakati simba wenu alimuona, she is not a drama queen. Huyu akaja akasema kwamba louder please. Huyu akaja akasema pia kwamba I apologize on her behalf. Huyu akaja akasema nyamaza kama hauna kitu cha kuongea au wala cha kusema, before judge her looks, jiangalia kwanza, nonsense. Yakaja akasema kwamba mbona hakukuona wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba but he is a womanizer. Huyu akaja akasema pia kwamba wazuri wote kawapa mimba, ujiulize kwa nini Zuchu hana mtoto hadi leo. So huyu hapa anaenda mbali zaidi, anasema kwamba Diamond Platnumz wazuri wote aliwapa mimba. Lakini Zuchu hajapewa mimba na Diamond Platnumz, so sio mzuri. Huyu akaja akasema kwamba du, na Kiswahili mufti. Yakaja akasema toa mkorogo kwa screen wewe. Yakaja akasema pia kwamba atampa mtoto baada ya kumuoa, huyu ndio malikia wake, lazima afuate taratibu zote za Kiislamu kabla ya kuoa, including kumtoa ubikra baada ya ndoa. Wewe tulia tu utaona, huyo ndo Miss Tanzania wetu. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz lazima afuate taratibu zote za Kiislamu kabla ya kuoa, including kumtoa ubikra baada ya ndoa. Kwa maana yake huyu hapa ana uhakika kwamba Zuchu kwanza bado ni bikra, lakini pia ana uhakika kwamba Diamond Platnumz na Zuchu bado hawajawahi kufanyaga mapenzi. Yakaja akasema pia kwamba na Zuchu ndio mzuri Tanzania nzima, si ndivyo? Yakaja akasema ndio maana mzuri hasa, the rest Charlie. Anasema sura nzito kama matope. So hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri hasa, the rest Charlie. Wana sura nzito kama matope. Hapa jamani ni watu wanabishana, Wakenya na Watanzania wako hapa, wanarushiana maneno tu. Huyu akaja akasema pia kwamba ataficha wapi sura yake? Mmalize kabisa. Huyu akasema kwamba mimi ni nani nibishe, nakaa kwa kutulia nione mchezo hadi mwisho huu utakapoishia.
Yakaja akasema pia kwamba nipe namba yako nikununulie soda, umeongea ukweli kabisa, Kenya nzima Tanasha ndo mzuri. Yakaja akasema peleka sura yako refu huko. Yakaja akasema pia kwamba nyie sasa mna uzuri gani kama sio kujichubua na kuongea sana, koma wewe. Yakaja akasema koma sana wewe mbwa koko wa Kitanzania. Watanzania mna nini nyie? Hamna mbele wala nyuma. Sasa kwamba ushawahi kufika Mombasa wewe au unaongea tu? Njoo uone watu kama Waarabu na ni natural, wala haturingi. Sasa hatupendi kujiweka mitandaoni, ndio maana huwezi kuona huwezi tuona, ila siku moja njoo tembelee Mombasa utajua ujue. Huyu akaja akasema pia kwamba mbwa she is, wewe ni nani? Huyu akaja akasema pia kwamba how many Kenyan do you know? Huyu akaja akasema pia kwamba du jamani, malizeni hilo bifu lenu tuendelee na mada nyingine. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Watanzania hukaa kama midoli na Masamantha very idle. Anasema mnashinda na makeup tu hata hamna kazi za kufanya. Anasema kwamba I mean why do you compare Tanzania with international country like Kenya? Akaja akasema Tanzania Simba ndio haupima urembo kwa wanawake. Anasema if so mbona akakuacha wewe akamtafuta yeye Kenya. Anasema kwamba ni hayo tu kwa sasa. Yakaja akasema yani the only thing that Tanzania women think is comparing themselves with Kenyan. Such a pity. Kenyan women are busy building themselves and we don't have anasema endeleeni kujidhalilisha. Anasema kwamba yeah, you don't even believe in yourself even after mikorogo, surgery na mafilter kama yote, bitter souls.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.